Yaani waziri mkuu aliomba mkakati eneo la Green Belt mwombe machi.
Hapana, hapana, sio hivyo mheshimiwa.
Mna kimeo kingine pale cha nani cha PSSF. Kwa mimi kidogo na haya, mimi mtu wa pwani. Kinacho ni kimeo. Pale takwimu hapo ni kimeo. Si mmewagaia kwenye Green Belt.
Ndio mheshimiwa.
Na mmechukua hela.
Ndio.
Ndio kazi uliopewa kusimamia ardhi.
Mheshimiwa, hayo yote mimi nimeyakuta.
Mimi naongea na idara.
Ndio.
Utakuja kuchomoka huko mbele tu kwa sababu ya.
Nimekuta tayari yameshafanyika, ni kweli halmashauri chini ya meya.
Kwani mimi nani mjibu nilikuwa sio waziri wakati nani kitu kinatolewa? Ndio utaratibu wa serikali unavyofanyika hivi. Kigoma kuna tatizo.
Kubwa.
Kubwa.
Kubwa sana.
Kubwa.
Kigoma kuna tatizo.
Kubwa sana Mheshimiwa Waziri.
Na kubwa zaidi linasababishwa na ofisi yako ya ardhi.
Hakuna ushirikishwaji panapotokea issue ya ardhi.
Wakiamua wanafanya.
Sasa mkurugenzi, nenda hilo eneo.
Yaani wenyewe wakitokea tu wanafanya wanaamua.
Mimi siwezi kubaki tena kwa sababu lazima niondoke. Nenda kasimamishe kila kitu kinachoendelea. Vyote visimame. Alafu kamishna ataniletea taarifa. Kama ni upimaji mpya, TP mpya, mtafuta na ofisini ya kata mtavunja. Na niwaambie kabisa. Kama mmeenda kukata eneo ambalo lilikuwa limehifadhiwa kwa namna yoyote, mkakata viwanja, mkajenga na ofisi ya kata, na hiyo ofisi ya kata itavunjwa.
Yeah.
Alafu nyinyi mtamweleza Mchengerwa kwa nini mchukua pesa za kwake za TAMISEMI mkajenga ofisi kwenye eneo ambalo ni wazi. Sababu mtu anamiliki eneo kama huyu bwana hapa sasa. Tushamsaidia pata kiwanja chake, uje umwekee kiwanja kingine mbele yake.
Na sisi tunajua tumenunua barabarani.
Wakati akananunua sasa niko barabarani. Ndio ambapo nakataa mimi kubadilisha matumizi ya viwanja. Huyu sasa hivi anakuwa na kiwanja matumizi makazi, jirani yake matumizi makazi. Kisa kwenye kona kesho anasikia kituo cha mafuta kinaibuka. Sio haki kwa huyu mtu.
Ni kweli, ni kweli.
Nataka kubadilisha eneo, mje mfanye mkutano mkubwa, wananchi wapige makofi, sisi tunataka kituo cha mafuta. Sisi wenyewe tunapata shida kupata mafuta.
Naam.
Ama sema sisi tuna watoto wadogo na watoto si watundu. Hapa si hatuwezi. Waseme, lakini mchoro utengenezwa hapo, tutengenezwa na nyinyi wenyewe mlioenda shule. Kwa mkurugenzi hapo kasimamisha. Kile kisimame. Unfortunately siwezi kwenda, lakini kamishna wangu tena niandike taarifa. Kama ni upimaji mpya nimesema hivi tuwezi kukubali. Katika muda mimi nitakao Wizara ya Ardhi, alompangia Mwenyezi Mungu na utamridhia Mheshimiwa Rais, siwezi kukubali miji kubadilika na kuharibika.
Naam. Tunakuombea dua.
Tunakuombea dua.
Sasa nitoe kauli na lile la PSSF. Lile anataja kurudi ofisini, lile sitaki. Ile ni Green Belt. Sasa muende mkajiulize na ule wa nani yule. Takwimu mlimpaje na yale maeneo yote na wale mliowapa yale maeneo ya muda yale. Mstahiki Meya, fanya ziara na watu wako. Yaani kila mtu atambue na Kigoma nzima ijue kwamba ni wafanyabiashara wetu ndogo ndogo wamemoka hapa kwa muda kwa kutoa Green Belt.
Kwa kutunza green belt zetu.
Na hata ujenzi wao wa Green Belt na ukazi wao wa Green Belt.
Naam.
Ile Green Belt ibaki mila waziri wa ardhi, ibaki kesho Misoda waziri wa ardhi. Ibaki leo mkuu wa wilaya, ibaki kesho mkuu wa wilaya amepata majukumu mengine. Ibaki wewe mstahiki meya, kesho sio mstahiki meya.
Na.
Lile eneo lote ibaki Green Belt. Tutayakata paka lini?
Ndio hapo sasa.
Hivyo walioweka walikuwa ni wenda wazimu.
Sijui.
Kuna wale watu wa takwimu. Tena muandikie na barua, maana wamesema hawana hati. Ili bosi wao huko wajue una pesa ya serikali ilitumika na mtu ambaye hana hati. Haiwezekani yakawa maeneo ya Green Belt yanakatwa vipande wanapewa. Na pale mmewatanguza ofisi za serikali. Tukijigeuza mtawapa na watu binafsi.
Naam. Na visha tuma.
Kwa hiyo muhakikishe yule wa PSSF mpe taarifa zake, mwambie waziri amekataa. Na Godi mwambie katibu mkuu hilo jambo haliwezekani. PSSF ni shirika kubwa, likae na DC vizuri, watafute eneo zuri mjini, kama la fidia walipe fidia, kama la kununua wanunue eneo zuri, wajenge jengo kubwa. Hizi ni hela za walipa kodi za pensioners, iwe ni ofisi kubwa iwasaidie watu.
Waziri, mimi na jambo.
Tumekubaliana?